Usijitie wasiwasi kwamba huyu atakula sasa hivi. Chukua dhana ya moja kwa moja kwamba huyu unamuuzia hali sasa hivi, lakini ukifanya ihtiyatu ni bora. Ihtiyatu nasema ni kuchukua tahadhari, eh? Kuchukua tahadhari ni bora. Tupo ibada, ndugu zangu, ibada ya funga ni siri baina ya mja na Mola wake pekee. Yawezekana tukawa tunazungumza hivi mimi na wewe, ukisijua kama utasema huyu mtu kafunga, kumbe sikufunga. Yapo wewe. Na wakati mwingine tunawaona, tunatembea nao, tunafanya nao kazi, kumbe wao hawakufunga. Waislamu kabisa, lakini hawakufunga. Tupo. Lakini wewe hutakiwi kuchangia katika jambo la maasi. Ukiona hili linapelekea kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hasa hasa katika mwezi wa Ramadhani unatakiwa ujiepushe nalo. Hilo moja. Lakini la pili, mama alikuwa anafunga, ikamjia ujanajiki wake, akapata siku 7 anakula, au akapata siku 6 anakula. Alipomaliza Ramadhani, basi akafunga 6, akitegemea baada ya kumaliza 6 atafunga Ramadhani, si ndio? Kwa sababu Ramadhani na uwanja mpana, lakini 6 pengine akisema pengine 6 kesho na kesho kutwa itamalizika muda wake, halafu akafa. Ndio. Je, sisi tuliopo wanawe tuna wajibu wa kumfungia au ndio ile 6 itachukua iingize kwenye Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasema, man mata wa alaihi siyamu sama alaihi waliyuhu, sama anhu waliyuhu. Man mata wa alaihi siyamu, yeyote atakayekufa hali ya kuwa ana wajibu, ana deni la funga, ana deni la funga, sama anhu waliyuhu, wali wake watamfungia. Umefahamika? Na kama hivyo ndivyo, sisi ndio walii wake, ndio warithi wake. Mama alikuwa anadaiwa si deni hilo la shilingi tu, bali hili deni la Allah ni bora kutangulizwa zaidi kuliko deni la shilingi, au nalo linastahili kulipwa zaidi kama vile deni la shilingi anaodaiwa katika madeni mengine. Kwa hivyo na hili nalo mtamlazimu kumlipia. Ile aliyofunga akafunga 6, hakutakiwa kufunga 6 kwanza, kwa sababu ukiwa unadaiwa unatakiwa ulipe kwanza, halafu baadaye ndiyo ujipendekeze au utoe sadaka. Tupo jamani? Ukiwa unadaiwa unatakiwa wewe ulipe deni kwanza, halafu utoe sadaka. Ukatoa sadaka halafu ukashindwa kulipa le deni, vipi? Kwa hivyo anatakiwa alipiwe huyu. Tupo? Anatakiwa alipiwe. Naam mwalimu.
Swali langu linasema hivi, mathalan mtu amefunga lakini haswali, saumu ya funga mtu huyu inakuwaje?
Naam. Maswala haya yanaulizwa sana. Maswala haya yanaulizwa sana. Lakini turudi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisimamisha ibada ya swala kwa uzito wake, katika kuihimiza ibada ya swala kwa uzito wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa baina al-kufri as-sala faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyopo baina yetu sisi na wao makafiri Au tofauti iliyopo baina yetu sisi na makafiri ni swala. Atakayeacha basi kesha kufuru. Uko vizuri? Atakayeacha kesha kufuru. Sasa kaacha kuswali, je, kesha kuwa kafiri? Na kama ataka akirejea katika Uislamu atakiwa tena kuleta shahada au vipi, afanyeje? Lililo la wajibu ni kwamba Muislamu anatakiwa atekeleze nguzo zake tano za Uislamu, ndio anakuwa Muislamu kamili. Muislamu anatakiwa ili ukamilike Uislamu wake, basi atekeleze nguzo tano za Kiislamu, lakini tatu, pengine mbili hizi zina option kidogo, kwa maana kwamba akiwa na hana pesa za kutoa sadaka au za kutoa zaka hana wajibu. Kama ana pesa za kwenda Maka hana wajibu, atabakia tatu: amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aswali na afunge. Hizo ndizo za wajibu kwake. Akiswali hafungi, ana makosa makubwa sana katika Uislamu wake. Akifunga haswali, ana makosa makubwa katika Uislamu wake. Akiwa hajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Muislamu kabisa. Si inafahamika kwamba kuwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake amekuwa si Muislamu kabisa. Akiwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake akawa haswali anafunga, huyu amekosa nguzo muhimu sana katika Uislamu, amekosa sehemu kubwa sana katika Uislamu, amekosa muhimili mkubwa sana katika Uislamu. Na ndiyo maana yake Mtume akasema man tarakaha faqad kafar. Tupo kadhalika, na ambaye hafungia aswa afunga lakini haswali, ana kasoro kubwa sana katika Uislamu wake. Hatakiwe Muislamu kubeza moja katika hizi, anatakiwa kuswali na kufunga, anatakiwa afunge na aswali na amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Muislamu kamili. Nafahamika? Sheikh anasema anataka niseme kwamba je, somu yake hii itakuwa inasihi au ndivyo anavyotaka niseme. Wakati mwingine ulikuwa unasikia mashehe wakisema funga ni ibada na swala ni ibada na zote ni wajibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Tupo? Tunaweza kusema kwamba haisihi funga yake akifunga akiwa haswali, kama ambavyo Mtume anasema faman tarakaha faqad kafar. Sio nafahamika jamani? Mtume sasa anasema al-ahdu alladhi bainana wa baina al-kufri as-salah faman tarakaha faqad kafar. Upo vizuri? Na sisi tunaweza kusema kwamba ambaye haswali funga yake sio, tunaweza kusema hivyo, lakini tukawa na maana pana zaidi kuliko hiyo ya wazi. Nafahamika ninavyosema hivyo kwamba tukawa na maana pana zaidi kuliko hiyo ilivyojitokeza, ambayo tukitaka tutakiwa tueleza, tunaweza kuieleza, lakini nilisema kwa kubwa kabisa kwamba Muislamu ili ukamilike Uislamu wake Wale wanyonge basi angalau hizi nguzo tatu ziwe zimepatikana kwa kila mmoja. Nafahamika? Ehe, akiwa haswali mtu kuna hadithi nyingi sana zimemkemea kwamba mpaka kusema kwa kafiri. Kadhalika na akiwa hafungi ni hivyo hivyo. No? Kuna hadithi sema mihimili mitatu mikuu ya Uislamu, mihimili mikuu ya tatu, mihimili ya Uislamu mikuu ni mitatu, ni funga na swala na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo? Kwa hivyo ni vyema na ni lazima Muislamu aone hiyo kwamba ana wajibu wa kutekeleza ibada ya funga, kadhalika ana wajibu wa kutekeleza ibada ya swala. Lazima vitu hizi viwili viende sambamba kwake. Tupo? Wallahu alam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Dhikri hii tuliyosoma.